Baada ya mchezo kumalizika kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Singida Black Stars ya pale mjini Singida, nikimaanisha kwamba wauza mafuta pale mjini Singida, hatimaye timu ya Yanga Sport Club imeweza kujizolea jumla ya alama 3 katika mchezo hapo hivyo na kutengeneza tofauti ya alama kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Singida Big Stars kuwa jumla ya alama 2, huku mkononi akiwa bado na mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikimaanisha kwamba ana kiporo kimoja tena cha mechi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukiachilia mbali na jambo hilo, ni kuhusiana na goli ambalo lilifungwa na timu ya Yanga Sport Club kupitia kwa mchezaji wao mahiri kabisa, na huyo pasi mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Ukitazama vizuri katika mpira ule ambao ulipigwa pale vile, utagundua kwamba kipa wa timu ya Singida Big Stars na pasi mwingine bali ni Metacha Mnata alitisha kama anataka na kufuata ule mpira pale, lakini badala yake alimove chini moja kwa moja na akauacha mpira moja kwa moja kwenda nyavuni. Mpaka sasa hivi inasemekana kwamba uongozi wa timu ya Singida Black Stars na watu wengine mbalimbali wameweza kufanya uchunguzi kuhusiana na goli ambalo Metacha Mnata alifungwa katika mchezo ule pale vile, wakisema kwamba kulikuwa kuna namna na mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa timu ya Yanga Sport Club juu ya golikipa huyo hapo hivyo, kutokana na kwamba inasemekana kwamba golikipa yule ana mawasiliano bado na timu ya Yanga Sport Club ya chini chini, ikimaanisha kwamba ana mawasiliano na waajiri wake wa mwanzoni timu ya Yanga Sport Club. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba goli ile pale vile golikipa wa timu ya Singida Black Stars alikuwa na uwezo kabisa wa kudive na kugusa mpira wa Pacome Zouzoua, lakini badala yake alitishia kama vile anafuata ule mpira, lakini hakufuata. Na mpira sio kwamba ulienda engo ya mbali sana, lakini ilikuwa tu ni engo ya karibia na yeye pale vile. Hivyo basi mpaka sasa hivi uongozi wa Singida Black Stars unasema kwamba unafanyia uchunguzi kuhusiana na jambo hili hapa hivi, na si lingine bali ni goli ambalo wamefungwa katika mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Singida Black Stars. Na kama watagundua njama yoyote ile au hila yoyote ile ambayo ilifanyika kati ya uongozi wa timu ya Yanga Sport Club na golikipa wao huyo hapo hivyo Metacha Mnata, basi golikipa huyo hapo hivyo itabidi awajibike kuhusiana na swala hilo hapo hivyo. Hii imekuja muda mchache baada ya mchezo kumalizika kati ya timu ya Yanga Sport Club na timu ya Singida Black Stars katika dimba la New Amaan Complex. Je, kama mdau wa soka na maoni gani? Ni kweli kwamba Metacha Mnata alikuwa amepigwa mlungula katika mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Singida Black Stars na akaamua kuachia goli liingie katika mchezo ule pale vile baada ya Pacome Zouzoua kupiga ile shuti pale vile? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare, kwa sababu mpaka sasa hivi uje kuangalia katika mchezo ule pale vile pia kuna wachezaji kama vile Aziz Ki ambaye alipiga mashuti ambao pia ilikuwa ni on target, ambao pia Metacha Mnata aliweza kuyatoa katika uimara na umaridadi mzuri kabisa. Je, kwa nini shuti la Pacome wamekuja kusema kwamba ilikuwa ni shuti ambalo ilikuwa ndani yake lina hila? Unaweza kwa comment, kwa subscribe. Je, kwa muda wa scroll unaje ile shuti pale vile lilikuwa kweli lina hila ndani yake au lilikuwa lina hila ndani yake? Unaweza ukacheka comment yako hapo hivyo.